Mnanichosha aisee. Willis Raburu's ex-wife Marya aliweza kulalamika sana pale Instagram. Hii ni baada ya one of her fans alipoweza kucomment pale kwa her Instagram photo akiweza kumuita kwa jina la Mrs. Raburu. Kiukweli, it is common for a lady to assume his husband's surname after marriage, and after a breakup the couple split, the lady can forgo her ex-husband's name and assume her original surname. The couple might move on, but people who witnessed the love might not. Tukumbuke ya kuwa Willis Raburu na ex-wife Marya walikuwa engaged for a while, but their love later on turned bitter, causing a split up. It is alleged that the reason for the breakup was due to Marya losing her pregnancy. It is almost a year now and the couple seem to have moved on with their lives, but Marya's followers have not yet moved on. They kept on referring to her as Mrs. Raburu and she was not cool with that. She prefers being referred as Miss Irungu. Here at the comment section, we saw that a person by the name Daniel Kell went on saying "Tulizana by Mbosso, then nipe review." Mwingine hapa alicomment akisema "Mrs. Raburu on fire." So hii comment ya huyu jamaa kwa jina la Steven Musia, Marya aliweza kuifuta mara kadhaa, lakini huyu jamaa aliendelea kucomment vile vile kwa mara nyingine Mrs. Raburu. Hili jambo na ambalo liliweza kumkera sana Marya. Marya alimweza kumreply Steven akisema, "I'm tired of deleting your comment every time. I'm now Mrs. Irungu. Thanks and welcome." Mwingine hapa anaitwa Angel Muruiki alienda akisema, "Please respect her wishes. It's the courteous thing to do." Mwingine anaitwa Kennedy hapa anasema, "Muruiki, thank you." Mwingine anasema, "Exactly." Na tukimalizia tuliona kuwa Edgar Obare aliweza kushare her troubles today on his Insta stories and fans could not keep calm. Na kama ungependa kujua stori nyingi zingine kuhusu ma celebrities gossips, pia usisahau kusubscribe hapa ndani ya Sky Media ili tukuletee uhondo wote, stori zote kuhusu celebrities zinazoendelea kule mitandaoni.